Wewe ni moja ya watu ambao unawezekana ukawa unafahamu fika kuhusiana na sakata la Papy Kabamba Tshishimbi wa Young Africans pamoja na tetesi zake za kujiunga na miamba ya soka nchini, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni taarifa ya awali ambayo ilitoka mara baada ya mwenyewe kuthibitisha kwamba mkataba wake na Young Africans unaelekea ukingoni, lakini mpaka sasa hajasaini wala kuletewa mkataba mpya wa kuongeza, lakini yako baadhi ya masharti pia na baadhi ya vitu ambavyo binafsi anavihitaji kwenye mkataba wake, na hivyo bado alikuwa hajafikia mwafaka wa kuweza kusaini mkataba mwingine tena na wanajangwani hao, mabingwa wa kihistoria, nazungumzia Young Africans. Kiungo mkabaji wa Young Africans Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi amesema kuwa dawa ya kuwapokea ama ya kuwapo ubingwa ligi kuu bara watani wao wa jadi Simba ni kufanya usajili bora wa kisasa utakaoendana na hadhi ya klabu hiyo kongwe hapa nchini. Kiungo huyo tangu amejiunga na Young Africans hakufanikiwa kubeba taji lolote, huku akipanga kuchukua makombe katika msimu ujao mara baada ya Simba kuchukua mara mbili mfululizo. Sasa wanafuata mara tatu mfululizo msimu 2017-18, 18-19, huku ikiwa na nafasi nzuri pia kuchukua ubingwa huo mara ya tatu mfululizo msimu wa 19-20. Young Africans hivi sasa iko katika nafasi ya tatu kwenye msimamo ikiwa na alama 51, Azam nafasi ya pili na alama 54, huku Simba wakiongozwa ikiwa na alama 71, wakati Namungo ikiendelea kukaa katika nafasi ya nne ikiwa na alama 50. Young Africans wenyewe na Papy Kabamba Tshishimbi licha ya kujinyakulia ubingwa wa umwamba wa wenyewe, kwa maana kwamba ile nafasi ya kujulikana ambayo Tshishimbi anayo nchini Tanzania kwa sasa hivi, umaarufu alionao, kujulikana kwake, lakini hajafanikiwa kutoa ubingwa nchini Tanzania. Young Africans yenyewe, lakini Papi mwenyewe akizungumza amesema kwamba kwa njia rahisi ya kufanikiwa kuzuia makombe yasiende Simba ni kufanya usajili wa wachezaji wenye viwango vya juu watakaoleta upinzani kwa watani hao wa jadi. Tshishimbi amesema kuwa upo tofauti mkubwa usajili uliofanywa na Simba na Young Africans, ambako wenyewe wanasajili wachezaji wa kongwe ambao hutumia uzoefu wao kupambana uwanjani na kuamua matokeo. Lakini ameongeza hilo ama hili linakuja mara baada ya kutokea tafarani ya hapa hivi juzi kati kuhusiana na yeye kutajwa kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Lakini ameongeza kuwa kama uongozi wa Young Africans ukifanya usajili mzuri kwa kuiboresha safu ya ushambuliaji, basi anaamini Simba utakuwa msimu wao wa mwisho kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama kweli tunataka tumzuie Simba asichukue tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, basi ni lazima isukwe upya kikosi cha maana kufanya usajili utakaokuwa na tija katika timu, sio kitu kingine. Hicho ndicho ambacho nimekiona kwangu, kwani wenzetu Simba usajili wao unazingatia wachezaji wakongwe na wenye uzoefu watakaoamua matokeo ya ushindani, sio kitu kingine. Hivyo viongozi wakifanya kazi hilo katika kuelekea msimu ujao, basi ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hautaenda tena Simba mara baada tutachukua sisi. Hayo amesema Tshishimbi ambaye amedumu pale Young Africans bila ya mafanikio ya kulinyakua kombe la ligi kuu Tanzania bara licha ya mapambano ambayo amekuwa akiyafanya kila mara kama sehemu ya wachezaji wa Young Africans ambao kwa kiasi kikubwa amekaa kwa muda wa misimu miwili bila kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa moja ya wachezaji pia ambao wanaelekea kuwa waandamizi licha ya kwamba ni sio mzawa, lakini kitambaa nacho na amekuwa sehemu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini pia imeelezwa kuwa uongozi wa Young Africans unapiga hesabu ya kushusha mashine nne za kazi ndani ya kikosi hicho na kuongezea nguvu kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Wachezaji wanaopewa nafasi ya kuibuka ndani ya Young Africans ni pamoja na mshambuliaji wa Namungo ambaye ni nahodha pia Relatus Lusajo mwenye mabao 11 pamoja na Sixtus Sabilo, huku wengine wawili ikielezwa kuwa ni wachezaji wa kigeni. Luke Mel, kocha mkuu wa Young Africans, amesema kuwa kwa sasa hawana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kutokana na kuachwa idadi kubwa ya pointi 20 na Simba. Young Africans ikiwa na pointi 51 kama alivyokuambia, ikiwa nafasi ya tatu, Huku Simba ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa na alama 71, ikiwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo kwa sasa imesimama kutokana na kupisha maambukizi ya virusi vya korona. Hatutaweza kusema kwa sasa tunaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kutokana na kuachwa kwa pointi nyingi wapinzani wetu, hivyo ni lazima tujipange kwa ajili ya wakati ujao na kuwa na wachezaji makini ambao watatupa matokeo chanya. Haya ni maneno ya mwalimu, namzungumzia Luc Eymael ambaye anazungumza kwa ujasiri kuhusiana na kile ambacho anakielekea kama sehemu ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ama mazingira ambayo yeye binafsi ameyapangia na anaendelea kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili utakaoendana na jinsi na namna ambavyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini jinsi ambavyo wenyewe wanajiandaa kuweza kuona namna gani mambo yatakavyokuwa. Lakini huku mambo yakiendelea kuwa hivyo, ni kwamba Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Young Africans, amefunguka kuwa kwa kuifungia timu yake mbele ya Simba kumempa heshima kwa furaha mashabiki ya Young Africans, lakini pia sasa yuko anaendelea kujifua ama kujiandaa na michezo mingine itakayokuja, lakini pia akiendelea kujiweka fiti zaidi katika hali ambayo inaonyesha amepania pia kuweza kufanya vizuri katika michezo iliyobakia ama iliyosalia, lakini pia kuweza kujiandaa na msimu mpya utakao kuja. Yote kwa yote ni kwamba yeye amekubali yaishe Tshishimbi kama alivyokuletea taarifa hii, na ikiwa tumepisha maambukizi ya virusi vya corona ili kurejea kwa mwezi mmoja kama mambo yatakaa vizuri. Na tulisikia pia TFF wenyewe wakitoa maelekezo yao kwamba kama mambo hayatokaa vizuri na wanaweza kuendeleza ligi huku ikichezwa bila ya mashabiki ili kuweza kukamilisha ratiba na kuendelea na mambo mengine ambayo huenda yakawa kwa wakati huo ni muhimu zaidi, na jinsi na namna ambavyo wenyewe wanaona inafaa zaidi kwenye michakato, lakini pia harakati ya namna mambo mengine yatakavyokaa.
Klabu yako imefanya mabadiliko ya makocha watatu. Ametoka Mwinyi Zahera, amekuja Charles Boniface Mkwasa na sasa mko na Luke. Kama wachezaji kwenye msimu mmoja wanapobadilika makocha watatu, hii inawaathiri vipi?
Ya muda mwingine ina cost, muda mwingine ina kama psychology yako haiko vizuri, unaweza pia kafeli, na ni problem ya mental, kuwa na strong mental, na utaweza kutumika na wakina mwalimu wote, na ukisikiliza jilivyo wanatumika, jilivyo wanataka ufanye, ukifanya vizuri na utatumika nao vizuri.
Labda Young Africans kujaribu kutazama msimu huu hawako kwenye mwenendo mzuri kwa maana ya kutazama aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Unadhani kubadilika mara kwa mara kwa benchi lao, benchi lenu la ufundi inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imefanya timu iende kwa mwendo wa kusuasua, naweza kuita hivyo?
Ya imekosti kubwa sana. Kwa nini mabadiliko pia kina mwalimu, unajua pia na wachezaji na viongozi vyenyewe, umeona kuna mabadiliko kubwa. Yani ni kitu ambacho kimesababisha mambo nyingi kwa umeona ile kitu kafeli kufanya mambo mengine vizuri.
Ukijaribu kutazama mabadiliko ya hawa walimu watatu ambao umekuwa nao msimu huu, ni mwalimu yupi ambaye una feel kwamba ulikuwa uko comfortable kutokana na mbinu zake uwanjani?
Mimi kwa mpande wangu mimi siwezi kusema nilikuwepo na mwalimu siko comfortable. Wote walikuwepo wananitumia vizuri. Kwa nini mtu yote anatumia mchezaji kutokea na uwezo wake na kutokea na mfumo wake wa system. So wote mimi nimetumika nao vizuri, nilikuwepo na enjoy nao wote yani.
Nimeona mabadiliko ambayo yamefanyika ya walimu yamekubadilisha pia kwenye nafasi. Kuna muda ulikuwa unatumika kama kiungo wa juu, unacheza juu hasa kwenye eneo la kushambulia, lakini naona mabadiliko ambayo yamefanyika kwa sasa, umekuwa ukirudishwa nyuma, unacheza kama kiungo ambaye yuko juu ya walinzi. Ni eneo gani ambalo unadhani wewe binafsi huwa una perform vizuri ukicheza kama kiungo wa juu au ukicheza kama kiungo wa chini?
Ya muda mwalimu huyu mpya amekuja, ana na system yake, ana mfumo wake, na alikuwepo anahitaji yake midfield mkabadi. So akikundua uwezo wangu ndo umeona ameanza kunitumia kwenye fasi yangu, na watu wote wanajua ile ndo fasi yangu kabisa, naweza kuenjoy, naweza kufanya kitu chochote, niko free kwa kufanya kitu chochote.
Sawa sawa.
Yeah, Tshishimbi, na mimi nataka niongeze hapo ulipozungumzia kuhusu mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini pia mabadiliko ya viongozi. Kwenye mashindano ya kimataifa, mmecheza mashindano ya kimataifa mwaka huu. Champions League mlianza alafu mkaenda kwenye Confederations. Unadhani nyinyi mlikuwa tayari kucheza mashindano haya ya kimataifa?
Okay, mashindano ya mataifa deliver ilikuwepo imetukuta, ilikuwepo hatujajiandaa, inakuwa kama kitu kimestukiza. Kwa nini sisi wote tulikuwepo kwenye all day, tukaanza kapigiwa simu, turudi mapema, tuna na hivi, tuna na hivi. So ilikuwepo hatuko tayari cha kwanza. Na kama ilikuwepo imestukiza hivyo, inatakiwa maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri. So ilikuwepo ndo mambo machache ilikuwepo imesababisha hatujafanya vizuri kwenye klabu bingwa.
Tuliwahi kumuuliza Mwinyi Zahera hapa kwenye kiti hicho ulichokaa wewe, na akasema kwamba yeye kama coach wa klabu, yeye na Young Africa hawakujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Walisajili kwa ajili ya ligi ya ndani, ili baadaye ikaja kutokea kwamba Tanzania inawakilishwa na timu 4. Wewe unaunga mkono hili kwamba hata nyinyi aina ya usajili ambao ulikuwepo haukuwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa?
Sio kwa usajili, lakini kwenye mental yetu na psychology ilikuwepo sio ya kucheza klabu bingwa. Umeona kwa nini tulikuwepo hatujajua tutacheza. Umeona? Sasa imetokea katikati washafanya usajili, lakini ukisha sign mchezaji, yani una sign mchezaji yenyewe anaweza kucheza klabu bingwa, anaweza kucheza ligi, anaweza kucheza kitu, yani yuko tayari kwa kucheza kitu yote, mapambano yote. Sio kwamba kwa mpande wa wachezaji, lakini kwenye mambo ya klabu bingwa tulikuwa hatuko tayari kabisa. Tulikuwa hatujui tutacheza.
Mashindano ya klabu bingwa na wewe umeshawahi kucheza kabla hujafika Yanga na ukiwa Young Africa, si ndio? Una uzoefu nayo. Na uzoefu unakwenda unapitia watu wengi. Je, unadhani viongozi, wasimamizi, benchi la ufundi la Young Africa wakati mnaingia kwenye mashindano ya kimataifa na aina ya wachezaji walikuwa wanatosha kucheza na kupata matokeo tarajiwa kwenye Champions League?
Ya, kuna mambo mengine haiko tofauti. Nafasi nilicheza klabu bingwa na Yanga pia nimechezea klabu bingwa, lakini unaona tu vitu vingine ndani ndani haviko tofauti. So
Kama nini hivyo vitu vya ndani ambavyo ndo, kwa sababu sisi tunataka kuboresha mpira wetu, tunataka kwenda mbele. Kuna kitu ambacho wewe umekiona kizuri labda ukicheza ulikokuwa unacheza awali na hapa unaona akifanywi, ungependa kifanywe nini?
ya cha kwanza kama kwenye maandalizi, kwenye usafiri, umeona ni tofauti sana. Unajua hii ni Afrika. Mpira wa Afrika unachezea kwenye mambo mingi sana. So hauwezi kukubali ukaende fasi au ukakaribisha watu wale ambao mnacheza nao karibu wenu, wewe hujui kitu wanafanya, wanatayarisha kukufanyia kama ubaya, wewe haujui. Ni vitu vya ambao muda nilikuwa nacheza Swaziland, yani tukisafiri tukienda fasi, yani tuko sisi wenyewe, matumizi ya kwetu sisi wenyewe, hatutegemea mtu, yani kila kitu kyote tunadilinda sisi wenyewe.
Kwa Tshishimbi, unataka kunikumbusha maneno ya Zahera ambaye alisema kwamba mlipofika sehemu, ni sijui ni nchi gani, lakini kusini mwa Afrika mlipoenda kucheza, mulisaidiwa gari na timu mnaokwenda kucheza nayo.
Nadhani Botswana.
Ni kweli?
Yeah, Botswana.
Ni kweli kwamba nyinyi kama Young Africa mlipewa gari na wapinzani wenu, gari la klabu ya wapinzani wenu?
Yeah, Botswana.
Ndio hicho ambacho wewe unakiona ni tofauti na ulipokuwa Swaziland.
Yeah, sio kizuri. Kuna ndani ya basi kuna AC. Maybe bakipuliza dawa wewe hujui. Hii ni Afrika. Mtu yote anatumia nguvu yoyote kwake ashinde. Haujui anatumia namna gani.
Umenikumbusha kitu hapo unaposema kupuliza dawa. Kuna shutuma nyingi hasa mechi za Simba na Yanga hapa kwamba watu wanapuliza dawa vyumbani. Umewahi kusikia hii?
Yeah, ipo.
Na je, kabla hujafika ipo
Ipo, tushakutana nayo nyingi nyingi.
hapa hapa Tanzania?
Sidhani hapa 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 kwenye klabu bingwa kama mashindano hivi.
Umekutana nayo wapi? Umekutana nayo wapi?
Kama muda nilikuwepo nachezea Swaziland, nimeshakutana nayo, ni Tunisia, nimeshakutana nayo. Umeona?
Na ilithibitika kabisa.
Yani unajikuta yani
Je, nyinyi ukicheza Swaziland mmewahi kutumia pia?
na sijawahi. Lakini hata hiyo ukitumia we mchezaji hawezi kujua. Kwa nini vile si mpande wa viongozi wenyewe.
Hawezi kujua. Umecheza mechi nyingi na timu za kaskazini mwa Afrika wa nchi za Kiarabu, si ndio?
Ndio.
Unadhani tofauti ya wao na sisi kubwa ni nini? Kwa sababu juzi tu mmecheza na
Na Pyramid wakawafunga nyumbani na ugenini. Unadhani nyinyi na wao tofauti yao kubwa nini? Sisi huku na wao tofauti yetu kubwa ni nini? Na nini ungependa kirekebishwe?
Tofauti ya sisi na Waarabu, cha kwanza wao wanaelewa mpira.
Ukisema wanaelewa mpira maana yake nini?
Maanakani mtu ukiweka mtu kwenye fasi yake anaifanyia kazi ilivyo mwalimu anaitaka
Huyo mchezaji au?
mchezaji.
Aha.
Umeona, unaweza kukuta mtu ni winga, lakini ni winga tu kwa kumuita ni winga, lakini kazi ya winga afanye. Lakini ukiona tofauti ya Kinarabu, ukiweka huyu ni mkabaji, huyu ni mshambuliaji, anafanya kazi ile mwalimu anaitaka ya kwenye position yake.
Aha.
Okay, Papi, mimi natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na swala zima la kuwa mbali na familia yako. Ile kutoka sehemu ambayo unafanyia kazi unaenda kwenye familia, ilishakuletea shida na klabu yako?
Haijawahi kuniletea shida.
Haijawahi kutokea labda unataka kuenda na huku nako wanakutegemea?
Ishatokea kama juzi juzi hapa, muda nilienda Kongo, mwalimu amekuja mpya, alikuwepo ameambia wakina mwalimu, wakina viongozi, sio vizuri mchezaji kwenye ligi mnamruhusiwa anasafiri, sio yani, ilikuwepo imesababisha mambo kidogo, lakini kwenye mambo mengine haijawahi kuniletea.
Ndio. Na haijawahi kukuathiri wewe kama mchezaji mwenyewe?
Yani unajua mimi ni mtu ambao napenda kuishi fasi ni kuna na amani, umeona. Ilikuwepo kipindi moja tumepitia Yanga kipindi kigumu, nilikuwepo siwezi kutegemea kuja na familia yangu, na watoto wanasoma, na kipindi kile ni vizuri mimi mwenyewe nipitie kwenye mambo hiyo, sio familia.
Ndio.